Moja ya faida kubwa katika hisa ni capital gain. Tukizungumzia capital gain katika hisa, tunamaanisha pale ambapo ulinunua hisa kwa bei ya chini, alafu baada ya muda kidogo au baada ya muda fulani bei ikapanda, na maana ulinunua shilingi 100 alafu bei ikapanda ikaingia 300, na maana tofauti pale itakuwa ni 200. Ile 200 tunaita capital gain. Na hapa nimekuonyesha kwamba ulinunua bei ya shilingi 100 alafu baada ya muda fulani kupita bei ikapanda ikaja shilingi 300 ya ile hisa yako uliyonunua shilingi 100. Na baada ya hapo tunakuja kuangalia faida tunayoipata, na maana lazima tuchukue bei ya kukua kwa mtaji ambao mtaji umefikia kiasi gani au bei imefikia kiasi gani ya hisa. 300 tunatoa 100 mi, ambapo sasa hii ni bei ya kununulia, hii ya kuuzia ya muda ule baada ya kupanda kwa bei. Kwa hiyo tukichukua tukitoa tunapata 200. Hii 200 ndio tunakuja kuita ni capital gain au ongezeko la mtaji, ambapo ulinunua kwa shilingi 100 na baada ya muda fulani bei ikapanda ikaingia 300. Kwa hiyo hii 200 ambayo ni tofauti kati ya hii na hii hapa, na maana hilo ni ongezeko la mtaji. Kwa hiyo ina maana kila hisa yako ambayo unakuwa nayo katika hiyo kampuni imeongezeka shilingi 200. Kwa hiyo ni unakuwa umepata faida zaidi ya 100%. Na hapa tukiangalia kwa mfano kama umiliki wa hisa, unamiliki hisa 1,000 na katika hisa 1,000 hizi ambazo unamiliki, kila hisa umeinunua kwa shilingi 100 100. Ina maana tafsiri yake wakati unanunua kwa shilingi 100 hisa 1,000 ulizinunua kwa 100,000, na ulipozinunua 100,000, baada ya mtaji kwako kukua, bei imepanda imeenda mpaka 300, ukaamua kuuza zile hisa zako 1,000 na kila hisa ukaiuza shilingi 300. Ulipouza shilingi 300 inakuja shilingi 300,000. Na maana ikija shilingi 300,000, ina maana hii hapa ndo tunaita capital gain, au kwa kitaalamu tunasema ni kuongezeka kwa mtaji wako. Na maana ule mtaji wako uliongezeka, ulinunua shilingi 100 na baadaye ukauza shilingi 300, na maana ile tofauti ya 200 inakuja kuwa ni faida kwako. Kwa mfano kama nilivyokuonyesha hapa, ina maana hii ni bei ambayo ulinunulia na baada ya mtaji wako kupanda kutokana na thamani ya hisa kuongezeka bei, ukauza na ukapata shilingi 300,000 ambayo ndio hii hapa. Tukichukua hii 300,000 tukitoa hii 100,000 ya hapa, na maana tunakuwa tuna faida yetu ambayo ndio hii hapa ya shilingi 200,000 ambayo tunaiona hapa. Hii 200,000 ndio tunakuja kusema ni capital gain, na hii hapa ndio uhalisia wa faida ambayo tunaipata katika eneo la hisa, na pia ni eneo ambalo unaweza ukatengeneza faida katika upana zaidi, lakini pia ni katika hili eneo ambapo unaweza ukatengeneza faida kubwa, kwa sababu unaweza ukatengeneza faida ya capital gain ndani ya wiki, ndani ya mwezi, lakini pia unaweza ukatengeneza faida ya capital gain kutokana na soko jinsi linavyoenda. Na maana wakati mwingine unaweza kukuta soko linaenda kwa kasi, na maana unakuta faida, I mean, ile bei inapanda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inapanda kwa taratibu. Kwa hiyo ina maana kadri inavyopanda wewe ndio unakuwa unatengeneza faida ambayo inaitwa capital gain au ongezeko la mtaji. Naitwa Dr. Pamphilius Imani Leonard Rushoke. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.